إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا معاشر الحضور الكرام، أحييكم بتحية الله، تحيته يوم يلقونه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرتنا اليوم عنوانه هو الحسد، الحسد وأسبابه وأضراره، ثم وشفاء من الحسد. ما هو شفاء الحسد؟ أولا نعرف يا عباد الله، يا حضور الكرام، أن الحسد هو تماني زوال نعمة الغير، تماني زوال نعمة الغير بدون موجبات. Ndugu zangu watukufu, mada yetu ya leo itakuwa ni hasad. Na maana ya hasad ni mtu anatamani neema ambayo iko kwa ndugu yake, awe Muislamu asiwe Muislamu, itoweke, itokomee mbali, bila kuwa na asbabu mashruu za kutaka hivyo. Kweli kama mtu anatumikisha neema zake katika mambo mabaya ya kutesa watu, lazima umma utamanie hii neema yake muondoke, lakini bila hivyo hii inakuwa ni kosa, na hasadi ni dhambi kubwa sana katika akbaru kabair al-ithm. Inna al-hasada da'un khatirun sabithun, bila shaka HUSDA ni ugonjwa katika amradul qalbiyya, magonjwa ambayo yanaisibu roho, magonjwa hayaonekani, mja hawezi akaenda hospitali juu anaelewa kama haumwi. Kwa hiyo hasadi ni ugonjwa wa hatari sana na ugonjwa mbaya. Kwa nini? Yufsidul qalb, kwanza roho ya mja inakuwa mbaya. Kuona we ni mja wa Allah unatakia watu mabaya, watu wakipata neema inakukweza, wakiharibikiwa unafurahi. Wayanhaku ljasad wayunhiku ljasad, na hasad inahilikisha kiwiliwili. Juu hasidi hatonenepa, anaishi maisha ya shida ya tabu. Fulani akipata anateseka roho, roho inamuuma. Akiharibikiwa anafanya sikukuu, anasherekea maovu ambayo imepata ndugu yake Muislamu. Wa hadha yatanafa ma'a al-ukhuwati al-islam, hii inapingana na ukhuwatul islamia, undugu wa Kiislamu. Kwa nini Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote wauminifu wote ni ndugu. Wa yushiru al-ain, na hasidi daima halali. Fulani akifanikiwa anakosa usingizi, anateseka, roho inaumia kiasi cha kuwa hata usingizi kupata ni kosa. Yeye alitegemea fulani atafeli, lakini Allah anampa. Wa yurithu al-ham wal hazan, na inasababisha mtu kuwa na masikitiko yenye hayamtoki ya milele, anaishi kwa mahamumu, utafikiri anaumwa. Bal innahu la khuluqun dhamim ittasafat bihi iblis, bali hasad ibadallah ni tabia mbaya ambayo anasifika kwayo Ibilisi alayhi lanatullah. Ala alimlani kwa sababu ya nini? Ya husda yake. Haithu hasada abana Adamu alayhi salatu wasalam indama asjada ahla sama, indama asjada lahu ahla sama, Kwa nini Allah alimlani Ibilisi? Kwa sababu ya husda yake. Alipoamrisha malaika wamsujudie baba yetu Adam alayhi salatu wasalam mbinguni huko, fasajadu kulluhum illa ibilisa hasadan li Adam, ambaye akusujudu ni Ibilisi, lana Mwenyezi Mungu ibaki kwake hadi siku ya Kiyama, ndiyo alikanusha kumsujudia Adam, sababu ni hasadi. Kumbe ibadallah, tunatakiwa kuepukana na husda, ni kitu kibaya sana. Mu'min wa sawasawa hasifiki kwa hii sifa. Faswara alhasadu dhanban awwal, ikawa hasad hii husda ndiyo dhambi ya kwanza. Awala dhambi usiya Allahu bihi fi samaa, ndiyo dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni kabla duniani. Hawajashushwa duniani Ibilisi na baba yetu Adam alayhi salatu wasalam na mama yetu Hawa. Dhambi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu viumbe vilimuasi ilikuwa sababu yake ni hasadi. Kumbe hadhari, hadhari hudhurul kiram. Enyi wenye mnanifuata watukufu, tuweke tahadhari, tuepukane na husda. Mu'min hataki kusifika na hii dhambi. Hii ni dhambi inafanywa na mashaitani na watu ambao ni wafuasi wa shaitani. Ama kwa mu'minu billahi wa rasuli alladhi takada amana billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul, la yumkina an yatakhallaka bi khuluqi hasad abadan. Qala ta'ala, ala nasema kisa cha Adam na baba yetu alayhi salatu wasallam na Ibilisi lanatullahi alayhi, laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa ibilisa lam yakun minas sajidin. Ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, akituelezea kisa cha baba yetu Adam na shaitani Ibilisi alayhi lanatullah, laqad khalaqnakum, mimi Mwenyezi Mungu nilikuumbeni nyie wote, thumma sawwarnakum, kisha nikakutieni sura nitakavyo mimi Allah tabaraka wa taala, thumma qulna lilmalaika, kisha Allah akawaambia malaika. Allah anasema qulna, tukawaambia malaika. Sio eti Mwenyezi Mungu ni wawili wala watatu, hapana. Hii ni taadhim, taadhim ya Mwenyezi Mungu. Usjudu li Adam, mumsujudie Adam, sijdatu takrimu wa tashrif, sio sijdatul ibada, hapana. Mwenye haki ya kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini hii ni takrimu kwa Adam kuwa ni kiumbe bora zaidi ya malaika. Na ndiyo maana mwanadamu kama ni mcha Mungu anashinda malaika. Mwanadamu kama ni mcha Mungu, juu malaika walitolewa maasi, hawamwasi Mwenyezi Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambao kwenye makosa na wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akiwaamrisha lazima wanatekeleza. Lakini sisi Allah alitupa mtihani, hakutukinga na maasi. Kumbe mwanadamu akinyoka sawa sawa anakuwa ni mbora hata zaidi ya malaika, ala kauli al-arjah. Kwa hiyo alipoamrisha wamsujudie baba yetu Adam, malaika na Ibilisi na kundi lake, malaika wote walimsujudia kwa kumpa heshima na kumwamkia baba yetu Adam. Allah alimnyanyua, alimpenda mwanadamu. Fasajadu ila ibilisa, isipokuwa Ibilisi lam yakun minas sajidin, yeye kusujudu alikanusha na akatamka. Allah anatuelezea katika Qur'ani kisa chote, qala ma manaka alla tasjuda id amartuka, ewe Ibilisi, nini kimekukataza kumsujudia Adam na hali ya kuwa nimekuamrisha umsujudie? Qala ana khairun min, Ibilisi akamjibu Mola wake, mimi ni mbora kuliko Adam. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi uliniumba kwa moto, yeye ukamuumba kwa udongo. Moto ni ubora kuliko ni udongo. Tazama gisi asa al adabu ma Allah. Iblis anapinga amri ya Mwenyezi Mungu, kisha anatoa na hoja mbele aliyemuumba. Allah ndio anajua moto ndio bora au ardhi ndio bora. Ardhi inatoka imbati, inatoka mimea, miti inaota, ha? Lakini moto tofauti ni wa kuadhibu binadamu. Kwa hiyo Allah maadamu alimtukuza Adam, bimaana alijua kama tini ni bora kuliko ni nini, kuliko ni nari, kuliko ni moto. Kwa hiyo husda ya huyu Ibilisi alayhi lanatullahi, baada ya Allah kumlani na kumweka mbali na rehma zake, juu maana ya laana ni tardu an rahmatillah, ni Allah amemfukuza kwenye huruma yake, akamweka Ibilisi mbali Kwa sababu alimuasi Ibilisi, alimuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibilisi akamdanganya baba yetu Adam kuona huyu juu ya husda yake. Oneni ubaya wa husda, ibadallah. Akaona kumbe nimetimuliwa na Mwenyezi Mungu, nimelaaniwa na Mwenyezi Mungu ajili ya huyu mwanadamu, kumbe mimi nitafanya uadui naye. Kwa hiyo akatumia njia ya maneno mazuri, fa aghra abana Adam bil kalimati latifa wa bil muqasamati hatta hamala Adam alayhi salatu wasalam wa zawjatahu Hawa ala akli min ash-shajarati almanhiyi anhu. Ibilisi akatumia maneno mazuri ya kumvuta baba yetu Adam na kumpoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa wako uchi, lakini utupu wao hawauoni. Allah anawakinga kwa nuru. Akamwambia baba yetu Adam, qala ya Adam hal adullukuma, ewe Adam, baada ya kumleta maneno mazuri na kila kitu, akamwambia ewe Adam, nikuoneshe ala shajari lkhuldi wa mulki la yabla, nikuoneshe mti ambao Adam akaanza kuula, ukiula utapata maisha ya milele, hautokufa tena, hutokufa tena we Adam, na utapata ufalme usiokuwa na mwisho. Ndiyo maana umekatazwa kula katika ya matunda. Ile hirsi ya baba yetu Adam, akanyosha mkono na kutumia lile tunda, wakajikuta wamekuwa uchi, wakakimbilia peponi, wakachukua majani ya peponi, maneno maneno, wakajistiri na kuanza kusikitika. Kwa hiyo Ibilisi akawa amefaulu, lakini baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu alimpenda, akampa ilhamu ya kuomba dua ambayo ilipita na mtakasa yale makosa yake. Na aya aliyosoma, dua aliyosoma iko ni dua Qur'ania, imo ndani ya Qur'ani. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola wetu, ewe Mola wetu, anamjiombea yeye na mke wake mama yetu Hawa, tumedhulumu nafsi zetu, maana tumekukosea, tunaungama makosa yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama hautatusamee na kutuhurumia, basi tutakuwa katika wenye hasara. Fataba alayhi, Mwenyezi Mungu akamsamehe baba yetu Adam. Ama Ibilisu alayhi lanatullahu asarra, yeye akaendelea kwenye ukafiri wake, hakutaka msamaha, akawa minal mubadina, akamweka mbali. Waqasamahuma anni inni lakuma la minan nasihin. Kisha Ibilisi wakati yuko anamdanganya baba yetu na kumpa matumaini amwasi Mwenyezi Mungu, akamwapia, wallahi ninakuapia haya ninayokueleza ni ya ukweli, ni ya ukweli. Kwa hiyo baba yetu ndio kula ile tunda yakamtokea aliyomtokea. Lau taamalna ikhwata alhuduri alkiram. Sasa enyi ndugu zangu ambaye mmehudhuria, mnanifuatilia watukufu, hiki kisa tukikitizama kwa jicho la hekima, alati qaswa alkadhib wa anna sababu alhasad, tutagundua ya kuwa hii hasad sababu zake ni bughdi, chuki ya Ibilisi, chuki ya Ibilisi, chuki ya Ibilisi na uadui na uadui wake na hikda na nongo, ndio ilimpeleka kumchukia baba yetu Adam na kumshawishi amuasi Mwenyezi Mungu. Kumbe dhambi ya kwanza sababu yake ilikuwa ni hasad, husda. Kumbe kama Waislamu tuepukane na husda, hususan wenye wanaishi mbali na maeneo ya Kiislamu. Mwenzako akifanya la maana hakulifanya, jua ni kadari lao, usimhusudu ndugu yako Muislamu wala si kwa Muislamu. Hii ni sifa ya Ibilisi. Na Bwana Mtume SAW anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu ambao ni miongoni mwao, bi maana unawapenda. Mtu hajifananishi na kitu ila alikipenda, kumbe na wewe umeathirika na Ibilisi. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Walishanaati hadha alkhuluq alkhabith kana awwalu dhambi usiya Allahu bihi fil ard, na hii dhambi ya husda ni ndio dhambi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu viumbe vyake vilimwasi hapa ardhini, kama si vilimwasi mbinguni Ibilisi. Na hapa ardhini dhambi ya kwanza kufanywa na kiumbe ni hasadi hiyo hiyo. Tizameni khutura, hatari ya hii dhambi. Haithu qatala Qabil akhahu Habil, huyu Qabil mtoto wa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam Alimua ndugu yake Habil kwa sababu ya nini? Ya hasadi. Haithu karraba kilahuma qurban, wote wawili walitoa swadaka kwa Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ni ada, wanachukua swadaka wanazitia kwenye uwanja, moto unatoka mbinguni, taakulwa, unaviunguza vyote. Huyu Kabil kazi yake ilikuwa mkubwa ni ufugaji. Huyu Habil kazi yake ilikuwa mdogo wake ilikuwa ni mfugaji. Huyu Kabili kazi yake ilikuwa ni mlimaji. Kwa hiyo huyu Kabili hakuwa mcha Mungu, anatoa sadaka mbaya. Allahu tayyib la yakbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu ni msafi na anachukua visafi. Wala tayamamu khabitha minhu tunfiquna, msikusudie vitu vibaya ndio mtoe kama sadaka. Ala anasema hapana, chukueni vizuri. Huyu mdogo alikuwa ni mcha Mungu, kwa hiyo wote wakatoa wakatia kwenye uwanja, lakini Mwenyezi Mungu akaunguza hii mifugo ya Habili mdogo wake, vile vya Kabili mkubwa akaviacha. Tazameni watu waovu, kama husda ni kitu kibaya. Fahasada akhahu Habil fakatalahu, huyu Kabili lawama yeye kutokukubaliwa na Allah. Tizama watu waovu, mahasidi, alimwekea nongwa ndugu yake na akamuua. Falhasad kad yufdi ila safqi dima. Kumbe tujitahadharishe sana. Husda inaweza kuwa ni sababu inakupelekea kumwaga damu ya mwenzako au kusababisha damu ya mwenzako kumwagika, kama kisha alifanya huyu na ni Kabil. Ala anaweza kisa chao ndani ya Qur'ani, watlu alaihim naba abnai adamu bilhaqi. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wamekuja kukujaribu kutaka kujua kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Sasa wasomee habari za watoto wa Adam wajue kama wewe ni mtume halali. Idh qarraba qurbana, walipotoa nini? Sadaka. Fatukubila min ahadihima, mmoja kakubaliwa, ya nani? Ya Habili, alikuwa ni mtu mwema. Walam yutaqabbal min al-akhar, ya mkubwa haikukubaliwa. Qala, mkubwa akamwambia mdogo wake, la aqtulannaka, nitakuua. Qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, yeye mdogo akamwambia mkubwa wake Kabili, Allah hakubali sadaka ila kwa wacha Mungu. Ona mtu muovu, Mwenyezi Mungu anakataa kumkubalia sadaka yake, kusema ajirekebishe, amkimbilie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, anashindwa, anamtia ndugu yake madhambi, na ndio asili ya watu waovu. Anakosea kusuruhisha kosa lake. Yule Habili ala alimpenda si kwa sababu ni Habili, kwa sababu alikuwa mnyofu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Siri ya Allah kukupenda kuwa wali wa Mwenyezi Mungu ni kuwa mcha Mungu. Na mcha Mungu ni nani? Ni yule ambaye anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anaepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Lazima pawe sharti kutafuta haya anayafanya mema kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, anaacha mabaya kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Juu kuna baadhi yetu anaacha mabaya kwa kuogopa watu, anafanya mema kwa kuogopa binadamu. Huyu mbele ya Mwenyezi Mungu la shay'a lahu, hana kitu, bali akifa katika hii hali inakuwa ni msiba. Naam, kwa hiyo akamua ndugu yake. Sasa tazameni ubaya wa hasad. Kila dhambi, kila binadamu, vita ambavyo vinapitika duniani, kila anayeua mwanadamu Kabili anapata madhambi. Kabili, kila nafsi inayomwagika kwenye ardhi, Mtume sasa anasema dhambi inamwendekea Kabili. Sasa mpaka siku ya Kiyama zitakuwa ni dhambi za kiasi gani? Limadha? Li'annahu awwalu man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kumwaga damu ya binadamu pasina kuwa na hatia. Kumbe hasad ibadallah ni dhambi mbaya sana. Maadamu ndio dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni na ardhini, ni dhambi mbaya kubwa, ndani yake inabeba madhambi mengi sana. Hakuna hasidi lazima awe ni haki mwenye nongwa. Hakuna hasidi lazima awe ni mtu wa adawa, ni adi, ni mtu wa chuki na uadui. Hakuna hasidi lazima hawe shamit, mwenye kufurahia misiba ya binadamu wenzake. Ala tukinge na husda. Mfano wa tatu kuonyesha kama hasadi ni kitu kibaya ni kuwa hasadi ndiyo sababu ya ikhwati Yusuf, kaka wa Yusuf, kwenda kumtupa kwenye kisima, ni ajili ya husda. Bwana wetu Nabiyullahi Yakubu alikuwa na watoto 12 kwa wake wanne.
Watoto 12 kwa wake wanne. Mke wa kwanza alikuwa ni Lea, alimzalia Reubeni, Shamuoni, Lawi, Yuda, Isakari na Zabuloni na dada yao Dina. Mke wa pili alikuwa ni Raheli au Rasheli, huyu alikawia kuzaa, na kila mke alikuwa na kijakazi wa kumtumikia. Kijakazi wa bi mkubwa Lea akamzalia Dani na Naftali, huyu Bilha. Kijakazi wa bi mdogo akamzalia Gadi na Asheri, watoto 10 hao. Ndiyo huyu mke wake wa pili Rasheli au Raheli akamzalia Yusufu na Bunyamini au Benyamini. Sasa hawa ni watoto wadogo. Najua abnai sheikhuka, watoto wachanga wadogo, baba huwa anawatilia itinaa, anawapenda kuwasogeza karibu yake, juu huruma kubwa iko kwa watoto wadogo. Haiwezekani mtoto wa miaka 15 aje akakukaa kwenye miguu yako na kuna mtoto wa miaka 2, 3, 5, 6. Huyu anakuwa na ahkia kwa sababu ni mdogo, inakuwa hanani kubwa iko kwa mtoto mdogo. Kwa hiyo hawa ndugu zake wakawa na wivu. Wanasema muarikhuna, watu wa tarehe wa historia, ya kuwa baba yake alimuuzia kanzu mulawana nzuri yani. Hawa ndio wakaanza kulalamika kuwa baba yao anampenda Yusufu na ndugu yake kuliko ni wenyewe. Baba akamwambia Yusufu alipoota ile ndoto ya nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia, akamwambia mtoto wake Yusuf, la taksusu ruyaka ala ikhwatika, usielezee hii ndoto kwa ndugu zako, fayakiduna laka kaida, watakufanyia hila. Lakini alikuwa ni kijana mdogo, miaka 12, 10 na ngapi, akawaelezea na kweli wakamfanyia hila. Wakapatana wamuue, lakini mmoja wao akasema hapana, tusimuue, tumtupe kwenye kisima. Nini sababu ya haya yote? Hasadi. Haya ni mauidha kwa kila Muislamu ni kuwa na moyo. Hasadi kimjia aepukane nayo, kuwa ni kitendo kibaya na ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo wakafikiana wote, wakamtupa mkisima afililie mbali, au kama patakuja wafanyabiashara kuja kumokota mle, basi kama hawakumokota tena porini, kwenye msitu, kuna mbwa mwitu, kuna kila kitu. Tizama, kwa sababu ya hasad inampelekea mtu kumwaga damu, tena damu ya ndugu, mnachangia baba mmoja, kijana mdogo kwenu, nyie ndio kumhifadhi baba akifa, lakini yote ni hasad. Hasad. Isitoshe hasadi, hudhuri alkiramu ni sifa ya Mayahudi. Hasadi hii ni sifa ya Mayahudi, sifa ya Manaswara, sifa ya makafiri kwa ujumla, sifa ya wanafiki. Kwa nini walimhusudu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuona kama ni nabii wa mwisho, nabii katumwa kwenye thakalaini, kwenye majini na binadamu wote. Ala akamletea kitabu ambacho ni muhaimin, kimebeba vitabu vyote na kutoa makosa na kuonesha ya uongo na ya ukweli. Kwa hiyo hala anatueleza ndani ya Qur'ani akituonesha ya kuwa husda ni mbaya, jinsi walimhusudu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yakulu Allah tabaraka wa taala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Hawa makafiri Mayahudi wanafiki wanamuhusudu hapa nasu, manake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wanamuhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia, yani wahi. Walimuhusudu kuona kitabu cha Qur'an kimebeba elimu zote. Hawakuishia hapo kwa husda zao, bali wakamhusudu, wakatuhusudu na sisi wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba na wafuasi wake, na wakajitahidi sana kuvuruga dini. Walikuwa wakiingia katika dini, baada ya siku wanatoka, ili watu wajue kama Uislamu ni dini ya uongo, watoke nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bure. Allah anasema wadda kathirun min ahli alkitabu law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara wanatamani kwa kishindo kweli, vipi watakutana katika maneno ya Uislamu mgeuke tena makafiri vile vile kama zamani. Hasadan, kwa sababu ya husda zilizo vifua vyao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kutoka Mtume sallallahu ni mtume wa haki, ala ndio amemtuma, kitabu kiko, miujiza aliwaonesha kila kitu, lakini husda ndio iliwazuia.
Kwa hiyo wakatumia hila gani? Wanakuja wanaingia dini, jioni wanachomoka zao, ili wawatie Waislamu shaka, wajue kama mtume ni muongo. Mayahudi ni watu wa kitabu, walisilimu, mbona wametoka? Kumbe Muhammad ni muongo. Lakini Mwenyezi Mungu aliahidi, inna nahnu nazzalna dhikr, mimi nimeteremsha Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndio tutahifadhi Qur'an na Uislamu. Kwa hiyo Allah aliahidi Uislamu utaendelea mpaka siku ya Kiyama, hata upigwe vita namna gani utaendelea hadi yauma al-qiyama. Vile vile hasad ya ikhwat al-iman ni akhlaki ya makafiri. Watu wa Maka walijua kama Mtume sallallahu Muhammad sallallahu alaihi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fi ra'sihim Abu Jahal, akiwemo Abu Jahal, Firaun hadhihi al-umma, ambaye ni Firaun wa huyu umma wa Muhammad. Jina lake kamili ni Al-Hakam bin Hisham. Huyu Abu Jahal alimjia kafiri mwenzake Al-Akhnas bin Shuraik, faqala lahu, akamwambia ma ra'yuka min Muhammad, we Muhammad unamwonaje? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu au sio kweli au ni muongo? Faqala madha samita, wewe unisikiaje kuhusu Muhammad? Akaambia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sikatai. Tanazana, lakini tanazana nahnu wa banu Abdul Manaf, lakini sisi na banu Abdul Manaf ndio akina Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko na upinzani, tunapingana kwenye sharafu, kwa utukufu yani. Ha? At'amu fa at'amna, wakilishiza maskini na sisi tunalishiza maskini. Hamilu fa hamalna, pakiwa mwenye shida, mtu anadaiwa kashindwa kulipa, kabila linamchangia pesa kumlipia, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Wa a'tu fa a'tayna, wakitoa na sisi tunatoa, njia za kheri. Hata sirna kafarasin rihan. Kwa hiyo tuko sawa sawa sisi na wenyewe. Qalu minna nabii, sasa wakituambia kama kwao pako nabii, yatihi alwahyi mina samaa mata nudrikun hadhi, wakituambia sisi Banu Makhzum kama Banu Abdul Manaf, pamoja kwa sote tunalishiza maskini, tunasaidizana mambo ya kheri, wakituambia kama wao wako na nabii, wahi unamteremkia kutoka mbinguni, haya sisi wengine makureishi tutayatoa wapi? Akamwambia huyu Akhnas ya Abu Jahal, akamwambia wallahi na kuwapia, la nu'minu bihi, hatutamkubali Muhammad, hatutamkubali Muhammad abadan, milele na milele, wala nusaddiquhu. Nini kilimkataza? Hasad ya kutaka ukubwa. Kutaka ukubwa ndiyo kulimfanya amkatae Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kama ni hivyo, ibadallah, ya maashiri alkhuduri alkiram, ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kwenye hadithi yake sahihi, iyyakum walhasad, anatuambia mjitahadharisha sana, muikae mbali na husda. Fa inna alhasada yaakulu alhasanati kama taakulu nara alhatab. Akasema si husda inakula mema, mema ya mja kama gisi moto unavyokula nini, kuni. Kwa hiyo husda ni kitu kibaya, ibadallah, ni kitu cha sisi kujiepusha nacho. Hii tahadharisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukataza na hiki kitu ni kwa sababu ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, kila siku anautakia kheri. Na Mwenyezi Mungu ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatuomba tuwe na istiadha, tumuombe istiadha Mwenyezi Mungu atukinge na hasad. Wa min shari hasidin idha hasad, ala atukinge na shari za hasidi anapo husudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapinga, anasema la yajtamiani fi qalbi abdi, haiwezekani mambo mawili yakusanyike katika kifua cha mja, haiwezekani. Al-imani wal hasad. Ukiona we ni hasid, jua hauna imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamfi dhalika, anapinga. Kifua cha muumini hawezi akapambika kwa husda abadan. La yajtamiani fi qalbi abdi al-imanu wal hasad, haiwezekani kwenye kifua cha muumini wa sawasawa pakusanyike husda na imani, lazima kimoja kitatoka. Ukiwa hasidi bi maana hauna imani, juu hautakuwa hasidi Umtakie ndugu yako Muislamu muumini mwenzako shari au furahie mabaya ambayo yalimsibu. Juu hasidi asili yake ni shabiki, anafurahia mabaya ambayo yanawasibu ndugu zake Waislamu. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza sisi kuhusudiana, akasema la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, enyi wafuasi wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msichukiane, msihusudiane, msipeane migongo, fulani akikusogelea unamkwepa unakimbia. Wa kunu ibadallahi ikhwana, muwe wana ndugu waja wa Mwenyezi Mungu. La yahillu limuslim, haijuzu muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathi layali, haijuzu muislamu kumpa ndugu yake kisogo zaidi ya siku tatu. Ukifanya hivyo umemkosea Mwenyezi Mungu, ibada zako hazikubaliki. Kumbe kupeana migongo mara nyingi inakuja ni hasadi, inakuja ni nini? Ni kwa sababu ya husda. Na anamaliza Bwana Mtume anasema kwenye hadithi nyingine alipoulizwa na maswahaba, hadithi ambayo ilipokelewa na Abdullah bin Amr bin al-As, qala qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema huyu sahabi Abdullah bin Amr bin al-As, Mtume sallallahu aliambiwa, ayu nasi afdal, nani mtu mbora, nani binadamu mbora kulikoni wengine? Kiongozi wa akamjibu huyu sahaba, kullu mahmumil qalbi saduqil lisan, kila mwenye roho yake imetakasika ndani, saduqil lisan, mkweli, ulimi wake hautamki isipokuwa ukweli. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu saduqul lisani naarifu, mkweli tunamjua ya Rasulullah. Fama mahmumul qalbi, nani mahmumul qalbi? Mtume sallallahu akawafasiria maana yake, huwa naqi, ni mtu kifua chake kisafi kimetakasika, naqiyu la ithma alaihi, asiyekuwa na madhambi, ametakasika. La baghi, sio dhalim, wala ghil, wala hana nongwa, wala hasada, wala hana husda kifua chake. Fulani akipata anaacha. Mwanadada akivaa nguo kuliko kama ni wanawake, mwenzake kavaa nguo nzuri kumshinda, hamuonee husda. Akiolewa na tajiri, mtoto wa ndugu yako, haumuonee husda. Mwenzako akifungua duka kama kwa mfanyabiashara lina shida la kwako, haumuonee husda. Huyo ndio ambaye ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Uislamu haukusifu sura ya mtu, la, ulisifu matendo ya mtu na roho yake basi. La yandhuru Allahu ila suwarikum, Mwenyezi Mungu atizame nyuso zenu, wala maneno yenu wala nini, walakin yandhuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Hatizame sura za watu, hapana, wala winje wa watu, hatizame, anatizama roho yako inabeba nini. Kwa hiyo anasema Mtume anasema kwenye hadithi ya Dhamra bin Thalab, la yazalu nasi bi khairi ma lam yatahasabu, watu watabakia wako kwenye kheri tupu maadamu hawakusudiani, maadamu hawaoneani husda. Wakiwa hivyo watakuwa wako kwenye kheri tupu. Ala tujalie tuwe katika hao. Ama salafu salih waliokuja nyuma ya masahaba, kwanza anasema sahaba wetu msomi wa Qur'ani mzuri akizungumzia kuhusu hasad ili tuitambue na tuepukane nayo, bwana wetu Abdullah bin Mas'ud ambaye alikuwa na sauti nzuri ya kusoma Qur'ani anasema la tuadu ni'amillah, msiwe maadui wa neema za Mwenyezi Mungu wenye Waislamu. Qila, wakasema masahaba wenzake ambao alikuwa nao pamoja, waman yuadi ni'amillah, ewe Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, nani anachukia neema ya Mwenyezi Mungu? Nani anafanya uadui na neema ya Mwenyezi Mungu? Akawasomea hii aya, alladhina yahsuduna nas ala ma atahu min fadli, mwenye adui wa neema ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanahusudu neema Mwenyezi Mungu anaporuzuku waja wake. Hawa ndio maadui wa neema ya Mwenyezi Mungu. Na anasema bwana wetu Hasan al-Basri, huyu ni tabi maarufu, alikuwa ni taqiyu dini kabisa, alikuwa ni mcha Mungu sana. Anasema huyu sahabi jalili, ya ibna Adam, lima tahsudu akhaka, ewe mwana, kwa nini unamhusudu ndugu yako anapopata neema?
Fa in kana alladhi a'tahu likaramatihi alayhi falima tahsudu man akramahu Allah. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu huyu ndugu yako kampa neema kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, labda alijenga misikiti, anasaidia mayatima, ala anamzidishia riski. Sasa vipi utamhusudu mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa wema wake, kwa sababu anamtii Mwenyezi Mungu, ni taqi, ha? Bimaana unamkasirikia Allah kumpatia mja wake mwema. Na Allah anasema kwenye hadithi al-Qudusi, man aada li wali faqad adhantuhu bil harb, yule ambaye anatangaza uadui na vipenzi wangu mimi Mwenyezi Mungu, basi natangaza vita na yeye. Vipi vita vya Mwenyezi Mungu na wewe, nani anaweza kuvibeba? Kumbe Allah kimruzuku mja, huenda ni takrima, ni mja mwema, kajenga misikiti, kalea mayatima, kajenga masomo ya Qur'ani, Allah anamzidishia riziki, hela yake anamuongelea misukosuko, wewe unakasirika. Wa in kana ghairu dhalik, na kama Allah anamruzuku huyu mtu istidrajan, ni mtu mbaya muuaji, Allah anampa aendelee hivyo hivyo, madhambi yalimbike kwake yawe mengi, kisha yauma alqiyama amkamate amweke motoni. Wewe unakasirika. Yani Allah anampa kamba ndio mwenyewe kama Firauni vile, au kama Karuni, kisha alimpatia mali pale Misri, anaungana na yeye ni Bani Israili, lakini anaungana na Wamisri kutesa nini hii Waisraeli wa kwao wenye wanaabudu Mwenyezi Mungu mmoja ule wakati, kisha wewe unakasirika. Allah alimpatia ule Karuni pesa, nyuma vyote akavilikisha. Na Allah anaweza akampatia mtu mbaya mali, usimuhusudi, usimuhusudi, labda ni istidraji, wala usimkasirikie yeye kupata ile mali, kwa sababu huyu mtu masiruhu, mwisho wake ni kwenda motoni. Allah akimpatia mtu mbaya mali, hii ni istidraj, ni kamba anampatia, lakini mwishowe ghafla atamtia chini na kumuingiza motoni. Kumbe usimkasirikie. Na anasema vile vile huyu huyu Hasan al-Basri kwenye kauli yake nyingine, ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumi, sijaona dhalim mdhulumati anafanana na mwenye kudhulumiwa, min hasid, kama kisa alivyo hasid. Kwa nini? Huznu daima daima, hasidi anaishi anahuzunika, hana furaha. Fulani akipata yeye hataki, basi anakuwa munkamish, anajikunja, anaumia roho. Abratun la tanfatu, kila wakati machozi yanamlenga. Alikuwa anaomba fulani afeli kwenye mtihani, kama ni mwanafunzi mwenzake, anajikuta amepasi katoka mbele yake, basi roho inabaki na Mungu. Ndiyo maana hasidi anaishi maisha magumu ya masikitiko kila siku, hana furaha. Na anasema bwana wetu Asma'i, huyu alikuwa ni alimu wa lugha na vingine, anasema raaitu arabia kad atat lahu 120 sana. Mimi Asma'i nilikutana na Mwarabu kutoka shambani huko kwenye desert, kwenye Sahara, alikuwa na takriban miaka 120 mzee. Fakultu lahu, nikamwambia huyu mzee, ma atwal umri, mbona una umri mkubwa ewe mzee? Faqala taraktu alhasada fabaqiyat aljasadu, niliacha husda na mwili wangu ukaenda. Na kweli waumini, hii ni tajriba, hata madaktari wanasaisha. Ikiwa mtu unaishi na kinyongo kila siku, roho inakuuma, utafupiza umri wako, utateseka sana pale, roho unaichosha, mwisho utaingiza maradhi ya moyo. Huyu mzee alimwambia huyu Asma'i, niliacha husda na mwili wangu kabaki muda mrefu. Juu hasidi hata we na mali hata ataishi vibaya. Yuko na gari 10, fulani na gari moja namna yake yeye hana, roho inamuuma na anamchukia yule mtu. Yuko na bazee 20 kama ni wakina mama, mwenzake ana bazee hii moja mpya imetoka, yeye hajaipata, roho yake haishukuru. Ndio maana hasidi la yashkuru Allah. Na Allah anasema wa in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Na hasidi hashukuru, mpinzani wake akipata vya kumshinda anaumia roho. Naam. Na anasema Imamu Ibn Hibban kuhusu hasad, alhasidu la tahdah ruhu, hasidi roho yake haitulii, anaishi kimangaiko, wala yastarihu badanu, wala mwili wake hautulii fasi moja. Jua akipata habari fulani amefanya kitu kizuri kuliko ni yeye, basi tayari roho yake inachukia.
Ila inda ru'yati zawali ni'mati ani akhi, mpaka aone ile neema kwa ndugu yake imeharibika. Amejenga ndugu yake amejenga nyumba ya kushinda kwake, basi anaumia. Nyumba ndugu yake ikiungua anatulia. Sasa utakuwa na sala na ibada gani? HUSDA ni miongoni mwa mubutilati la amali, inapoteza ibada za mja, kama amesema innal hasada yakulu hasanat kama taakulu naru alhatab. HUSDA inakula mema ya mja kama jinsi moto unavyo kula kuni. Naam, ibadallah. Sasa hasadi sababu yake ni kitu gani? Nini sababu ya HUSDA? Kila dhambi ina sababu zake, na hii HUSDA sababu yake ni kitu gani? Enyi mashara alhudur alkiram, enyi ambao mnanifuata, HUSDA ina asbabu zake. Mtu kuwa hasidi kuna sababu. Sababu ya kwanza kubwa ya mtu kuwa hasidi, dhaifu al-imani biqadari llahi wa qada'i, ni imani dhaifu, hauamini kadari ya Mwenyezi Mungu na kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Ala ndio alipanga fulani atakuwa na mali, fulani atakuwa maskini, kwa hikima anaitambua Mwenyezi Mungu. Sisi ni kufanya sababu tu za kuwa vizuri maisha, tena zile sababu mashruu zile dini nakubaliana nayo. Hutataka utajiri eti ukachuze bangi, ukachuze pombe kwa Muislamu. Kama ni mwanamama eti kuwa malaya kwenda madanguro, hapana. Fanya kazi yako halali, fanya sababu, na tija itakavyokuja ipokee hivyo hivyo. Usimuhusudu mwenzako, uwe na kanaa. Alkanaa kanzu la yanfat. Ukinaika na hali yako yenye Mungu amekuwekea, ndio utajiri usiokuwa na mwisho. Kumbe udhaifu wa imani, imani bil qadar. Hizi imani zote zimekuja kwa sababu ibadallah, kuja kutudhibiti sisi tuwe kwenye mustari. Hizi arkanul imani zina faida kubwa sana kabisa. Hii imani bil qadar itakufanya usimuonee mtu HUSDA. Kwa hiyo ukikosa hii imani bil qadar, ndio maana utamhusudu mwenzako, ila ukijua mpaji ni Mwenyezi Mungu, huwa razaku dhul quwwati matin, yeye ndio mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zisizo dhalilika. Basi utajua ala ndio alikadiria kumpa ule mtu, ni kama niko maskini, ala alikadiria niwe hivi, lakini fanya sababu zako zile dini na kubaliana. Hasa Mwenyezi Mungu akakuruzuku humo. Sababu ya pili ya mtu kuwa hasi ni bughdhul mahsud, ni kumchukia ndugu yako ambaye unamhusudu. Kuna watu wanaishi kwa chuki. Ukiwa mtu wa chuki chuki, mtu akipata roho inakuuma. Idha usibat almahsudu balaa farih, unayemhusudu akipata na matatizo unafurahi. Wa idha asabathu naama, akipata neema saahu dhalik, inakuuma. Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tuelekeza kiongozi wa umma alitulea na akatupenda, alituachia Qur'ani na Sunna, tukishikamana navyo hatutapotea, hatutamhusudu mtu. Hii ndio tiba kwetu, tibil qulub ni tiba ya roho. Tiba kubwa ya roho ni Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia fahamu ya maswahaba. Juu wao ndio walimuashiri Mtume, waliishi naye, walifahamu Qur'ani zidi yetu sisi na wakafahamu hadithi zidi yetu sisi. Kama kweli unamtii Mtume wa Mwenyezi Mungu, unajua alisema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu, msihusudiane, msifanye biashara vya munajasha. Mtu anakwenda kununua kitu kumbe hanunui, bei bil mazadi. Ile mtu anasema hiki ni bei gani? Ni 100,000. Wewe naye 120,000, 130,000, na yeye hanunui. Hii Uislamu unapinga hicho kitu. Wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msipiane migongo fulani anakuja na wewe unaondoka zako. Nyie wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, muwe wana ndugu. Kumbe msichukiane. Kama hutamchukia ndugu yako Muislamu, hutamhusudu, akipata utafurahi. Vile vile sababu ya HUSDA ya tatu ni al-ujbu wal-kibar, mtu kujistajabia sana, kujiona kama iko kinyume na wengine au iko juu ya wengine. Ukiwa mwenye kupenda hii tabia ya kuwa juu ya wengine, utakuwa hasad, utakuwa hasid, kwa sababu akija wengine Akitokea ana kitu chenye wewe hauna, itakubidi umchukie na umuhusudu na umseme vibaya. Juu hasadi ndani yake imebeba madhambi yote, na mima, twani, kutukana mtu, kumsema, kumteta. Ukishamchukia utamsema vibaya katika watu na kumsemea uongo. Ndio maana ni dhambi, kujitahadhari nayo kwa kutumia tiba ambayo tutaisikia hapo baadaye. Tizameni kisa cha Kabili na Habili. Huyo alimuhusudu ndugu yake ajili ya kitu gani? Kukubaliwa sadaka yake. Alitaka yeye ndio awe juu ya mdogo wake, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo. Ilikuwa ajikosoe. Sasa ile kibari ndio kilimfanya kutafuta ukubwa. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Hapana. Ilikuwa jirekebeshe, lakini kwa husda yake ikamtuma kumuua ndugu yake. Sababu ya nne ya husda ni hubu riasa, kupenda nini? Kupenda kuwa juu ya wengine. Tizameni tu vizuri, au kupenda cheo. Huyu Abu Jahali laanatullah alaihi alikataa kuslimu kuona sisi tutakuwa chini ya Banu Hashim, Banu Abdul Manaf, na sisi ni Banu Makhzum, wote ni Makureishi. Ndio maana alimwambia huyu Al-Akhnas bin Shuraiqi, famata nudriku mithla hadhihi, sisi kwa pamekuja mtume, pamekuja nabii, anapata habari kutoka mbinguni na tumo mashindano ya ukubwa. Sasa kwa hiyo sintomwamini Muhammad. Nini kilimzuia? Hubu riasa wa jaha, kupenda matukufu. Na ndio maana hata kila binadamu penda matukufu lazima awe na husda. Kila mwanadamu penda matukufu lazima awe na husda. Jupa kichwa mwenye atakuja juu yake atamhusudu na atamchukia. Sababu ya tano na ya mwisho, ibada Allah, ni khubsu nafsi, roho tu mbaya ya asili. Kuna mtu watu wakiharibikiwa na furahi, ndivyo alivyoumbika. Ni kalbul marid, ana roho yenye kuumwa. Fulani wakimsifu yeye anachukia, anapita na mkashifu. Kuna binadamu wako tu na roho mchafu, au kumkosea hamjuani, lakini basi chuki tu hivyo hivyo. Mtu akipata na matatizo anamfurahisha. Ukiuliza alikutukana? La. Alikudhulumu? La. Lakini ni tabia mbaya. Hala tukinge na watu kama hao. Naam. Kuna madhara ya husda, ibada Allah. Husda ina madhara yake, tena mabaya. Madhara ya kwanza ya husda ala hasid ni kwa Mwenyezi Mungu, hasira za Mwenyezi Mungu zinakuangukia kwa sababu umepinga ismatullah, mgao wa Mwenyezi Mungu. Umepinga mgao wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Unataka Allah atembelee fikra zako wewe, awape hawa awanyime hawa, na hilo ni kosa. Wewe ukipata hautaki fulani apate. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama vile unamtoa makosa, ilikuwa amnyime fulani. Tuokope hiki kitu, ibada Allah. Madhara ya pili, mabaya ya husda, huwa ni sifa ya Ibilisi, sifa ya Mayahudi, sifa ya wanafiki, sifa ya makafiri. Na Mtume sasa anatuambia khalifu yahuda wa nasara, huwa khalifu mwani kinyume. Na anatuambia man tashabbaha biqaumi fa huwa minhum, mwenye atajifanisha na makafiri ni miongoni mwao. Tunatakiwa kuwa khalifu. Hii ni sifa mbaya. Ukiona uko na hii sifa, jua wewe uko pamoja na hao. Na ujue yaum al-qiyama mtu atafufuliwa na wale anaowapenda kutoka kwenye zumrati al-kuffar. Ala tukinge na hilo, tuondoe husda vifua vyetu. Na husda tutambue kama ibada Allah daima iko kwa watu wenye wanashirikiana kitu, watu ambao wanashirikiana kitu kama wanafunzi wanapigania kutoka wa kwanza wa pili, lazima wakusudiane. Alladhina yatazahamuna fi maqsudin wahid, fi maqsudin wahid, wenye wanapigania kitu kimoja. Wake wenzi kama ni wawili watatu, lazima wakusudiane, kwa sababu wote wanampigania Bwana. Mashekhe, watu wa mawaidha, kuna wakati wako na husda kama hawajitazami vizuri. Waumini wakimsifu shekhe fulani au alimu fulani, hawakumsifu yeye, anapita anamchukia shekhe mwenzake. Lakini kama Muislamu utasema nini? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
wallahu dhu fadlin adhim. Hii ndio Muislamu unatakiwa uende. Unaweza kuwa kuna elimu ala kamnyanyua mwenzako kwa msemaji mzuri, usimuonee husda. Dhalika fadlin, fadhila za Mwenyezi Mungu anampatia mtakaye. Ridhika na wale watu wachache ambao wanakukubali wewe. Naam. Fadhila, madhara ya tano ni khudhlan awliya Allah, ni kuwa wewe hasidi unawatakia vipenzi wa Mwenyezi Mungu wahangaike, na hili ni kosa. Tunamalizia sasa kwenye ilaji, tiba ya husda. Tutaishia aje? Tiba ya husda, dawa ya kukutibu wewe usiwi hasidi, utaipata wapi? Kwanza ni kuwa taqii. Ukiwa taqii muhsin, ujue husda ya watu haitakuzuru hata wakuhusudu, na hautakuwa hasidi, kwa sababu utatembelea malengo ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Qur'an. Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na wenye kumcha na wale wenye kumwabudu kama wanamuona. Ukiwa hivyo, hata hasidi ya kuhusudu hata kudhuru kitu. Takwa Allahu inahifadhi, inakuchunga na hasidi. Vile vile kuwa mwenye kufanya taawudhati, haya maadhkari ya asubuhi na jioni, wakati wa kulala unasoma dua za kulala. Hata mtu akuhusudu anaweza kufanyia husda usiku na mchana na sikuzuru, na kutumia hizi sura za Qur'ani, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas kila wakati baada ya sala tano, wakati wa kulala, asubuhi na jioni. Hizi zinamkinga mja na hasad. Hii ni ilaji, ni tiba ya husda. Jo, husda inadhuru kweli. Sababu nyingine ya kujikinga na husda ni asabru ala alhasidi wa hasadi, ni kumsubiri, kuwa na subira na huyo hasidi ambaye anakuhusudu, hata na kusema vibaya na kufanya nini, wewe subiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an, mkisubiri enyi waumini na kimcha Mwenyezi Mungu kubaki kwenye maamrisho yake, basi vitimbi vya makafiri na wanafiki havitakudhuru kitu. Sababu ya nne ya kujikinga na husda ni tawakkulu ala Allah. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu kule kumtegemea, hasidi na husda havitakudhuru, havitakudhuru kitu, kwa sababu Allah anasema wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu atakutosheleza kukukinga na husda za binadamu. Wanaweza wakakufanyia vitimbi, mnatumika pamoja, umeteuliwa kuwa wa juu, wanakufanyia hila, lakini Mwenyezi Mungu anakukingia. Kwa nini? Ulimtegemea ukweli wa kumtegemea. Na kuzidisha swadaka sana na ihsani ila hasidi, kuwa mwenye kutoa sadaka sana zinakinga husda za watu. Ndio maana ibada mutaadia, sadaka ni ibada, manufaa yake yako kwako wewe na kwa yule uliyemsaidia. Kila ibada mustahabu ikiwa mutaadia ina shida kasira. Pana ibada unafunga, unasali rakaa mbili, ni yako mwenyewe, lakini sadaka umesaidia yatima, imeenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ibada za sunna, ibada yenye manufaa yake inaenda kwa mtu mwingine ni bora kuliko yenye manufaa yanaishia kwako mwenyewe. Kisha sadaka sana, husda insha Allah, sana sana kwa yule anayekuhusudu, husda yake inatoweka. Tiba ya mwisho ya husda ibadallah ni ikhfa'i ba'dhi ni'am allati takhafu alaiha min alhasad wal ain. Wakati mwingine tunaombwa neema za Mwenyezi Mungu kuzielezea na kuzitia barabara hadharani, lakini kama kuna jamaa yako, rafiki yako, ndugu yako ni hasidi, hapo neema yako utaificha. Kama kuna uwezo wa kuificha, ficha neema yako. Kwa nini? Wale ndugu wa Saidina Yusufu alayhi salatu wasalam, babake alimkataza ile neema ya ndoto yake asielezee kuwa yeye atakuwa juu ya ndugu zake na wazazi wake wawili. Ala nanakili kauli ya Nabiullahi Yusufu Yakubu, anamwambia mwanae Yusufu alayhi wa ala nabii atamu salatu wasalam, Ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwati fayakiduna laka kaida, ewe mwanangu Yusuf, hii ndoto uliota usielezee ndugu zako wasije wakakufanyia hili. Ile ndoto ilikuwa ni neno, ilikuwa haifiki, lakini alikuwa ni kijana mdogo akaisema, na kweli walimfanyia njama ya kumalizia maisha. Kumbe kama una neno kuificha haijawa vibaya, unaweza ukaificha. Tunakuja ibada Allah, sio kila hasadi ni haramu. Kuna hasadi inaitwa ghibta, al-ghibta. Hii hasadi kwa kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Ghibta ni hasadi ambayo dini inaturuhusu tuwe nayo, lazima tuwe nayo ghibta. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la hasada ila fitnatain, hakuna HUSDA ila kwa mambo mawili lazima uwe na HUSDA. Mtu ambaye anasoma Qur'ani usiku na mchana, huyo muhusudu, bimaana na wewe fanya kama yeye. Mtu anajenga misikiti na wewe una mali, muhusudu, bimaana fanya kama yeye, juu mnashindana katika mambo ya kheri. Allah anasema fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, katika mambo ya kheri washindane wanaoshindana. Hii sio HUSDA. HUSDA ni kumtakia ndugu yako mabaya, au mtu Mwenyezi Mungu amempatia mali yote anaitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyu muonee HUSDA kwa sababu anaingiza thawabu nyingi sana. Sio HUSDA kumwambia mali iondoke, hapana, kwa kumuiga yule mtu na wewe. Na tuele kama HUSDA inapishana daraja. HUSDA ziko daraja tatu. Kuna HUSDA unamhusudu ndugu yako na unafanya bidii kumwangusha, mnatumika naye, unamwonea HUSDA, unaumia benye anafanya na unafanya nguvu kumfukuzisha kazini. Hii ni HUSDA mbaya, ndio daraja ya kwanza. Na kuna HUSDA unaumia ndani ya roho lakini haufanyi kibaya, na hii ni mbaya vile vile, lakini sio kama ya kwanza. Na kuna ghibta ambayo tumezungumzia hapa, hii ni sawa, haina ubaya. Ghibta ni bali ni maamuru, lazima tuwe hivyo. Tunamalizia muhadhara wetu kwa kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema ma khala jasadin min hasadi, hakuna kiwiliwili hata kimoja kinakosha HUSDA. Kila binadamu yuko na HUSDA, lakini laima yubdihi, lakini mtu mbaya anaionyesha na anafanyia mtu mabaya. Walkarim yukhfihi, na mtu mwema anaificha na anapambana nayo kifuani atoe. Huenda mkuu wanafunzi wawili, mwenzako ulikuwa unatoka wa kwanza, yeye katoka wa kwanza, unaumia, lakini haumtakii mabaya. Unafanya saa nguvu na wewe tena utoke wa kwanza kwa kusoma bila chuki. Wakala aidan man wajada fi nafsi hasada, mtu akisikia anamwonea mwenzake HUSDA, fa alaihi an yastamil ma'ahu taqwa Allah was-sabr, basi atumikishe ucha Mungu, ajue kama Allah alikataza hiki kitu, ajue kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi wake alikataza hiki kitu, ajue kama sisi Waislamu ni ndugu, aachane na HUSDA, amlani sheitani, amuone ndugu yake vizuri, atosheke na yale ambayo Mwenyezi Mungu alishamkadiria. Wa bihadha aqulu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Swali Sheikh, natusikia Sheikh?
Naam, naam.
Natusikia vizuri?
Hivi nakusikia sasa.
Au naam, kuna swali ambalo napenda kuanza kwanza kuulizia hapa
Sema kwa nguvu.
kwamba naam. Je, ongeze sauti Sheikh, asikiongeza sauti hapo kwenye mitambo.
Ndio yote. Hivi nasikia.
Tunasikia kwamba baada ya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wengi watakufa kwa vifo vya kuhusudiwa.
Naam.
Je, hiyo ni kweli?
Baada ya kadari.
Na ni vipi watu watakufa baada ya kadari ya Mwenyezi Mungu? Watu wengi watakufa kwa vifo vya husda.
Naam. Vyote ni kadari. Kifo kinakuja ni kadari. Lakini sio kila ambacho kinamtokea mja Mwenyezi Mungu anakiridhia. Mtu anakufa kwa wakati wake. Lakini kuna mtu anaweza kusababisha kifo na ala alikadiria hicho huyu mtu atokee, lakini atahukumiwa kwa sababu ala alimpatia akili na kila kitu. Angalau kuwa hii dhambi ndio dhambi kubwa ambayo ni chanzo cha huko mbinguni na hapa ardhini, lakini sio kila mtu atakufa kwa husda. Hiyo hadithi kweli haijanihudhuria, wala hiyo kauli ya kuwa watu watakufa kupitia njia ya husda, kwa sababu ila tukitizama ukweli wa hicho kitu, vita vyote ni husda. Hawa wana mali nyingi sana, hao hili daula na mali nyingi sana, inaundiwa vita wende wakachukua ile mali yao. Ukitizama makubwa, hata ndoa zinavunjika kwa husda. Kuna familia mtu anaweza kuwa na mke wake anamshika vizuri, anamvika vizuri, unakuta familia inaumia, na hali ya kuwa ni haki, ni mkewe, lazima mpambe, amuzie gari, amfanyie kila kitu. Lakini kama wewe mme uko na hekima, usiache kusaidia familia yako vile vile, ili kuepusha ile hasad na kuwaelimisha wajue kama huyu mke ana nafasi yake. Kwa hiyo sio kila kifo chenye kitatokea duniani ni kwa ajili ya husda, hapana, ila ghaliba ni hivyo, ghaliba ni hivyo. Ukiwa na uwezo na mahasidi watakuwa ni wengi. Ndio maana tunaomba kuzidisha sadaka sana. Hii sadaka ilikuja inafifiza vifua vya watu. Mtu anaweza kuwa ni hasidi, lakini kisha unamsaidia ile husda yake na inaenda inapunguka, inakuwa ndogo. Naam.
Naam, Sheikh. Tunatoa nafasi ya watu. Naam, Sumaya, karibu.
Sauti, sauti. Sauti sisikii.
Sumaya amepandisha mkono aulize swali.
Sauti kubwa.
Sumaya amepandisha mkono afungue mikrofoni aulize swali lake. Sumaya amepandisha mkono anaweza kufungua mikrofoni yake.
Waulize inshallah.
Kuna yule alipandisha mkono aulize swali lake Sumaya. Ama swali mwingine aulize swali, apandishe mkono aulize swali inshallah. Karibu Ume.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewa samanini yumo alikuwa amepandisha mkono turu ya kwanza ilikuwa ni mimi huku huku. Ni mic ndio ilikuwa imekataa kufunguka juu nilikuwa nikufuata na mu YouTube moja kwa moja ku TV. Naam, swali langu nilikuwa napenda kuuliza ilikuwa yako kama mawili. La kwanza nilikuwa napenda utufahamishe vizuri au nifahamishe vizuri ibada ya wakati wa Kaini na Abeli, watoto wa Nabii Adam. Ni ibada gani walikuwa wanafanya mpaka ikaonekana Kaini ndo mtu mbaya zaidi? Maana tunasikia katika historia walikuwa walifia ni kuhusikana na kuoa, yani mwenye atamuoa dadake na mwenzake. Kaini ndo akawa amekataa. Sasa kuna lingine limefanya Kaini mpaka awe mkaidi kutokana huyu Kaini ni mkaidi kutokana basi alikuwa hana takwa au alikuwa hana hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana alikuwa yuko mkaidi hivyo. Au kuna ibada zingine zilikuwa zinafanyika kinyume na ibada zingine, akaonekana tu ni mtu mbaya toka mwanzo, ndio maana hata la kumuoa dada wa mwenzake akawa amekataa.
Naam.
Hilo ni swali la kwanza.
Naam. Yani ni Kabil na Habil ndo Kaini. Kabil ndo Kaini, Habil ndo Abeli, lugha hapa nyumbani. Riwaya ni mbili ndio kubwa. Moja inasema Nabiyullah Adam alayhi salatu wasalam na mama yetu Hawa walikuwa wanazaa tauamani, mapacha mawili. Sasa Kabili inasemekana dada yake alikuwa ni mzuri, na ilikuwa ni sheria, haiwezekani huyu mwaka mapacha wawili, mwaka kesho mapacha wawili. Dada wa Habili alikuwa ni mbaya, si mrembo sana. Kwa hiyo huyu Kabili akataka aoe tauamani wake, yani pacha lake, na ile ilikuwa haiwezekani. Hiyo ni riwaya moja. Ni lazima Habili ndio atamuoa pacha la Kabili na Kabili aoe pacha la Habili, ndio ilikuwa sheria hiyo. Kauli ya pili ni kuwa Kabili alikuwa mlimaji bakhili. Unaona, Habili yeye alikuwa ni mfugaji mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, na ala hatoe sadaka, hapokee sadaka isipokuwa wacha Mungu. Wote ilikuwa ni ada, wanachukua sadaka wanatia kwenye uwanja, moto unashuka mbinguni unaunguza vyote. Kwa hiyo ile mimea ya Kabili mkubwa haikuungua, ya mdogo ikaungua, maana yake ala amekubali sadaka yake. Kwa hiyo akachukia hasira, akamwekea ndugu yake. Hii ndio kauli wengi wanatilia maanani. Unaona, ni hasadi kuona mwenzake ibada yake imekubalika ya sadaka, ilikuwa ni moto unashuka mbinguni unaunguza, taakulu nar. Sasa yeye kusema jirekebishe ule ubaya wake, tabia zake mbaya zile za ubakhili, kutoa vibaya. Ndio maana sadaka ukitoa, toa sadaka nzuri, sio unachuza maharagwe au mchele unatoa. We ni tajiri mkubwa unamiliki milioni 300 400, unatoa maharage ya kirundo, unatoa bwenge. Hapana, fanya na maskini na wenyewe waishi vizuri. Unaona? Kwa hiyo alitoa vibaya, Mwenyezi Mungu akumkubalia. Hiyo ndio kauli yenye na nguvu. Naam, zote mbili zinazungumzwa sababu ya hizo ibada.
Yaani inaonekana ni ibada ya hicho kipindi ilikuwa ni kutoa sadaka. Yaani ni sadaka ndio ibada.
Naam. Ndio ilizungumzwa, labda palikuwa zingine kama Qur'ani haikusema na sisi tutanyamaza. Jua hautatoa hayo maalumati mkichwa chako useme na ibada na hii na hii. Kwanza watu walikuwa ni wadogo, walikuwa ni wenyewe, walikuwa ni hao hao. Ila kuabudu tangia kale enzi za manabii, ibada iko kwenye kusujudu na kwenye kurukuu na kusimama. Hii ilikutwa katika enzi za Nabiiullah Adam na malaika, na mpaka leo mbinguni kuna malaika hivi leo wako wima wanasali, wengine wamesujudu, wengine wanarukuu. Hakuna shibri paa moja hivi, ila kuna malaika mbinguni wako wanafanya ibada kila wakati na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Naam.
Naam.
Swali la pili.
Swali la pili lilikuwa ni sana katika tafsiri ya lugha neno husda. Maana husda.
Neno Naam.
Maana nilikuwa niko nafuata hapo, kuna sehemu ulituambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia tuhusudiane katika mambo mawili. Akiwa ni mtu mwenye kusoma Qur'ani basi umhusudi na wewe msomaji wa Qur'ani mzuri kama ule ule. Na ukapiga mfano mwingine na sahau. Sasa nikawa niko nataka
Mwenye kutoa mali kwa njia ya Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Msikiti umeanguka anaenda anaujenga. Madrasa imeanguka anaujenga. Watu wamekosa maji anawapelekea mbio. Watu manyumba yamebomoka anawapelekea mashuka na mabati hivi.
Nilikuwa niko nataka sasa katika hilo neno husda, yani maana yake nzuri, maana tushakataza tusihusudiani. Alafu tena hapa tena mtu akuja hivi husudianeni. Sasa hili neno husda hii ngambo, kwa nini iwe hivi alafu tena hili neno liwe hivi kwa hii ngambo? Ndio maana nilikuwa nataka na hapo unitafsirie.
Naam. Hii sio husda kama ile, hii ni husda tu majazan kilugha, lakini hii inaitwa ghibta. Ghibta ni jina tu hapa imekuja husda, Mtume amesema, lakini alikusudia ghibta, homonime, yani maana yake ni ghibta, sio ile husda. Husda sawa sawa ni kutamani neema iko kwa mwenzako itoweke, iharibikiwe. Ghibta ni kumuiga mwenzako katika jambo lizuri.
Mtume ndio alikusudia, aliita husda, lakini anakusudia ghibta. Yani unatamani kuwa kama fulani bila kutamania ile neema imuondoke, hapana. Na wewe unafanya kama yeye, wala bila ushinde kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuseme umefika hapa msikitini bana, fulani amejenga, nyie mko wenye mko nje, fulani ametuma pesa Afrika kajenga msikiti, acha na mimi nijenge msikiti. Fulani ameenda Maka, acha mimi niende Maka. Fulani kamtuma mama yake hija, acha mimi nifanye nguvu nimtume mamangu hija. Hapana kwa ushinde, kuona kama haki.
No.
Ikiwa ni kwa ushinde, hiyo ni ria. Akiwa unafanya kuwa ni ibada. Ndio Mtume akasema kama mtu anataka kukusudiwa ni yule ambaye anatoa pesa yake anazidisha katika njia ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye anasoma. Juu ukisoma Qur'ani harfu moja unaandikiwa 10. Sasa umesoma nini hii sura 3, sura 4, kama sura al-Baqara ni aya 200 na unaandikiwa ngapi thawabu? Ndio maana muhusudu huyo, muhusudu mtu kama huyo sio husda ya kuchukia yeye anasoma Qur'ani unataka asisomaje, hapana, unafanya kama yeye. Wa fidhalika ala anasema falyatanafasi mutanafisun, katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Naam,
Riptwa hiyo. Naam, shukran.
naam, barakallahu fik.
Naam. Kama kuna mwenye kuna swali anaweza akauliza, apandishe mkono au aandike, tumsomee Sheikh inshallah ili tuweze kujiandaa na muda mwingine wa sala ya alasiri. Mpaka sasa hakuna mkono ambao umepandishwa wala hakuna message ambayo imeandikwa kwa ajili ya swali la kumuuliza Sheikh. Naam. Tunakusikilizeni, tunakusubirieni mnamo dakika 10 inshallah ili tuweze kumkabidhi Sheikh maswali kutokana na maudhui ambayo imeulizwa, imetolewa leo. Na basi kama hakuna swali inshallah tunamwomba Sheikh aweze kutupatia nasaha ya mwisho na kufunga kikao pia kwa dua inshallah. Karibu Sheikh.
Naam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilikuwa tu natoa nasaha kwa nyie ambayo hasa wenye wako nje kushikamana na dini yao na kupenda dini yao na kuwa na itizazi na fahari na dini yao, kimavazi, kiibada, kitabia, kujua hili ni haramu siwezi kulifanya, bali watembelea sheria dini yao na kutokuhusudiana. Mwenzako anaweza na yuko na kazi na mshahara mkubwa, usimhusudu, hapana. Alqanaa kanzu la yanfad, kutosheka na chako kidogo cha Mungu alikuruzuku ndio utajiri usio na mwisho. Uwe mahmumu qalbi, kifua chako kiwe cheupe kwa ndugu yako, uinje wako ndio uwe undani wako. Na ujue kama mpaji ni Mwenyezi Mungu, lakini kitu kikubwa ni kutizama makosa yako. Kama maendeleo yako ni madogo, usimhusudu mwenzako. Uwe na muda wa kuikaa peke yako na kutafakari na kuhesabia, kujichunguza mwenyewe. Anasema Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hisabieni na makosa ya nafsi zenu kabla hamjahesabiwa siku ya Kiyama. Wazinu a'malakum kabla an tuzan, na matendo yenu kila siku mwe mnahesabia ibada zenu. Mimi leo sala fulani sikuisali, simemkosea Mwenyezi Mungu, kisha unataka tauba, unajirekebisha. Kila muumini mwenye anahesabia makosa yake kila wakati huwa atafaulu. Jua atakuwa na muda kujirekebisha, na nafsi yako usiipi kipaumbele penye ilikosea kubali. Mfano mwenzako anafanya maendeleo, nyinyi wote mnafanya kazi moja, wewe ufanye, usimhusudu. Msogelee, muulize utaratibu, kama ni shughuli kule ulinunua kitu namna nini, kwa njia gani, ulitumia njia gani? Na kama ni mwema, ni ndugu, anajua kama ni Muislamu na anajua kama Qur'ani imesema innamal mu'minuna ikhwa, atakuelekeza. Kama ulikuwa mharibifu, achana na uharibifu, jirekebishe, ikaa kwenye mstari, insha Allah utafanya la maana. Juu maisha ni mafupi, Unaweza vifo panakuja vifo vya ghafla ghafla, kumbe tembelea kwenye mstari, insha Allah ala atakufungulia milango yako. Sidhani kama utakuwa mcha Mungu eti mambo yatakwendea vibaya, sio kazi rahisi. Na yakenda vibaya, subiri, jua Mwenyezi Mungu atarekebisha. Inna lilmuttaqina mafaza, kila siku wacha Mungu ndio wenye kufaulu, watafaulu. Fauzu haiko isipokuwa kuwacha Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu unatekeleza maamrisho yake na unaacha makatazo yake, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe, utapata maiyatullah. Ni hayo, tunamalizia kwa dua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'a marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqa masuma wa la tada fina wala mina shaqiya wala mahruma.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.